Karibu Kuku Farm Channel, channel nzuri kabisa ambayo inakupa uwanja mpana wa kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku. Pia ni channel ambayo inakupa fursa ya wewe kujifunza maeneo mbalimbali ili uweze kuelimika zaidi, kuanzia kwenye masoko na ukija kwenye namna ya kupata fursa mbalimbali, vile vile namna ya kudhibiti au kutatua changamoto ambazo zinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku kwa sababu ni kazi ambayo ni nzuri na inakuletea matokeo. Kabla ya kuendelea zaidi, kama we ni mara ya kwanza kuangalia hii Kuku Farm Channel, naomba ufanye mambo mawili. Jambo la kwanza, ubonyeze hiyo alama ya kengele kwa maana ya kwamba uweze kusubscribe hii channel yangu. Vile vile uweze kushare video kwa wengine ili waweze kujifunza pia namna ya ufugaji bora wa kuku kwenye ufugaji wao. Kwenye hii video tunaenda kuangalia au naenda kushare na wewe kuhusiana na formula ya chakula cha kuku ambayo unaweza kuitumia kwa ufugaji wako wa kuku. Na ni formula ambayo ni nzuri ya kufanya tu, usiishie njiani kuangalia hii video kwa sababu ni video ambayo ni nzuri na ni adimu sana kupata video kama hizi ambazo zinaelezea formula kuhusiana na namna ya utengenezaji wa chakula ili uweze kupata matokeo. Karibu tujifunze kwa pamoja. Moja ya changamoto kubwa kabisa ambayo inawasumbua wafugaji wengi kwenye ufugaji wa kuku ni maeneo mawili tu ambayo yanawasumbua wafugaji wa kuku. Eneo la kwanza ni namna ya kudhibiti au kutatua changamoto ya magonjwa. Eneo la pili, namna ya kupunguza gharama za uzalishaji wa chakula kwa kuku ili waweze kupata faida kubwa. Na mimi nimekuja kukueleza au kushare na wewe formula ambayo inaweza kukusaidia wewe kufanya vizuri kwenye ufugaji wa kuku. Kama unafuga kuku kwa miezi mitatu itakusaidia sana. Hii formula kipindi naifanyia majaribio, nilikuwa nafanya majaribio kwa kuangalia ubora kati ya soya pamoja na kunde. Kwenye ile jaribio ambayo nilikuwa naifanya, kunde ilikuwa inafanya vizuri kuliko soya, na ubora wake ilikuwa ni hivi. Ukiangalia kwenye upande wa soya, soya kitu cha kwanza ina gharama kubwa kwenye kuinunua, lakini pia kunde ina gharama kidogo, gharama zake zipo chini ukilinganisha na soya. Soya kiwango chake cha umeng'enyaji au the rate of digestion kwa kuku ni inaenda mdogo mdogo sana, lakini pia inakuja kutoa matokeo kwa muda, hauwezi ukalinganisha na kunde. Lakini kunde kiwango chake cha umeng'enyaji au kumeng'enywa kwa kuku au kufanya digestion ni kikubwa sana. Japo tofauti kubwa iliyopo kati ya soya pamoja na kunde ni kwamba kunde ina kiwango kidogo cha protini, lakini the rate of digestion ni kubwa sana, huwezi ukalinganisha na soya. Lakini soya kiwango chake cha protini kipo juu, hauwezi kulinganisha na hii kunde, lakini rate of digestion au umeng'enyaji wake ni mdogo sana, unaenda slow. Unavyoona hawa kuku walikuwa na miezi miwili na nusu kuelekea mitatu, lakini nilikuwa nimewatenga maeneo ili niweze kutesti vyakula bora ambavyo vinatumika na viweze kuniletea matokeo mimi ili niuze nyama kwa wakati husika. Na chakula ambacho kilikuwa kimeconsist kunde ikafanya vizuri, na nikajua kwamba hii formula itafanya vizuri. Sasa tukaangalia hiyo formula. Ukiangalia kwenye hii formula kama inavyoonyesha hapo, kuna mahindi, kuna pumba za mahindi, kuna mashudu ya alizeti, kuna dagaa, kuna premix pamoja na kunde. Ni vyakula ambavyo ni kama vyakula sita tu na inaleta matokeo makubwa. Lakini pia ukiangalia kwenye upande wa kilogramu au kwenye viwango hapo, kwenye upande wa mahindi ya kupalaza hapo ni kilo 28 zinatakiwa, kwenye pumba za mahindi zinatakiwa kilo 30, kwenye mashudu ya alizeti inatakiwa kilo 5, lakini pia kwenye dagaa inatakiwa uwe na kilo 5. Ukija kwenye premix zinatakiwa ziwe kilo 2. Lakini pia kwenye upande wa kunde, kwa sababu ndo nimesema kwamba ndo protein inayohitajika ni kama plant protein zinatakiwa ziwe kilo 30 ili hii formula iweze kufanya vizuri. Na ukiangalia hapo kwenye premix, tukisema premix ni feed additives ambayo ndani yake unaweza ukakuta kuna methionine, kuna chumvi, kuna lysine, kuna toxin binder, kuna vyakula vya madini kama DCP pamoja na mifupa. Kwa hiyo ni neno tu ambalo linajumulisha vyakula au feed additives zote ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kuku kuweza kukua vizuri. Na hii formula ni formula ambayo inaweza ikakuletea matokeo kama ukianza kuitumia baada ya kuku wako kukamilisha mwezi mzima, kwa maana kwamba kuku wako wakiwa na wiki 4, ile wiki ya 5 wakianza, inabidi uanze kuwachanganyia hiki chakula waweze kukitumia. Naamini kuna matokeo mazuri ambao watayapata hao kuku na watakuwa na uzito mzuri kabisa, kwa sababu hata mimi nilianza kuitumia hii formula, inafanya vizuri sana na haina changamoto yoyote, japo utofauti wake na formula ambayo nishaitoa hapo kwenye video za nyuma hapo ni kwamba hii formula ukianza kutumia chakula chake sio lazima uwapatie kuku chakula masaa 24 kiwepo bandani. Hapana, unaweza ukawapatia mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, ila tu condition ni kwamba uhakikishe hao kuku wameshiba au wanakula chakula mpaka wanashiba, ndio unaweza ukawapa mara mbili, na hii fomu inaweza ikafanya kazi vizuri kabisa. Na ili kuletea matokeo vizuri, lazima uitumie kwa wiki 12, kwa maana kwamba utumie miezi 3 ndipo utaona matokeo na kuku wako watakuwa wazito kabisa na hawatakuwa na changamoto yoyote ile. Vile vile yawezekana unajiuliza wewe huwa unafuga kuku labda wa kienyeji, lakini yawezekana unafuga kuku wa chotara au yawezekana unafuga kuku wa kisasa labda broiler. Hii formula fanya kazi kwenye sehemu mbili, kuku chotara na kuku wa kienyeji. Kama unafuga hao kuku, hii formula itakusaidia sana na itaweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wa kuku na kuweza kupunguza gharama kubwa sana ambazo ungetumia pasipo kuletea matokeo yote yale. Na kitu cha mwisho kabisa ni kwamba kama kuna changamoto yoyote ambayo inawezekana hujaelewa au kuna changamoto ambayo inakusumbua kwenye ufugaji wako wa kuku, cha kufanya unaweza ukanitumia ujumbe kwenye kuniandikia kwenye comment, au unaweza ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp namba yangu unavyoona hapo kwenye screen, ili tuweze kuelimishana na kupata dondoo zote kuhusiana na ufugaji wa kuku. Usisahau kusubscribe hapo pamoja na kushare kwa watu wengine ili waweze kujifunza zaidi kuhusiana na ufugaji wa kuku. Asanteni sana, tukutane katika video nyingine.